Idwa kete idwa kete 254.
Breakfast with our friends.
Ushoot ga gi sim mane?
Matiyo goni. Guys, tuko Ushago. I've just finished sorting our green grams. I want to prepare breakfast to our family. Yeah, guys, ndio hiyo nisha sort, as you can see.
Now we need to wash our baby this morning at least jua imetokea tokea. Unajua pia mtoi pia hafai umuoshe wakati hakuna jua. Ndiyo sasa kidogo kidogo tu hivyo tu kijana yetu haogopagi maji though. Acha nimuoshe vizuri ndio niende nimpake mafuta sasa. Ang'are kijana ang'are.
So guys, the baby is being washed. At least tumekatoa kwa jua leo. At least he's getting some sunlight because hapa home the sun where it's giving. Hata ndio naona kakuku kanapita. Let me show you my legs, my hands popping here.
Anaoshwa hapa vizuri.
Yes guys. By the way, babe, kuna over this time round huku kweli?
Eh, ova ziko kwa ile boma yetu ya juu.
Oho.
Eh.
We'll go and search. Like that, guys. So the baby is being washed. Ndio hiyo. We are done bathing the baby. So I just want to wash some of his clothes, some of our clothes actually, zenye zimebaki. Then I just put them on the wire line. Let me show you. Hii ni taulo yangu na hii ni towel ya babe. Basi ya babe ni yangu pia. So I just want to wash our clothes, hang them over here. I think by jioni zitakuwa zimekauka 'cause the sun iko mob sana. So guys, keep in touch, enjoy the video, like, share and don't forget to comment. Yes guys.
Hi guys. Usafi bado tunaendelea nayo kidogo kidogo hapa na pale. Eh?
Hi guys.
Mama ndio huyo. Mama ndio huyo anafanya usafi kidogo kidogo, eh?
Wife material is washing. Actually guys, I had some clothes zingine hapa kidogo.
Mm. Yes.
I had to sort them.
Eh.
Nianike zikauke polepole because babe kuna jua, si ndio?
Eh.
Zitakauka zikifika jioni
Jua hizi ukiifua.
because mingi ni za mtoi, ni light.
Yeah.
Yes guys, I'm here with my Dera
Yeah.
washing clothes.
Mhm.
Yeah.
Hizo zitakauka tu zote leo. Si hizi ni kidogo tu.
Zitakauka tu lakini haziko mingi. Hebu waoneshe tu na hizi zenye ziko tu hapa ndani.
Eh.
Haziko mob guys.
Si ni hizi tu. Ni kama ngapi? Tatu ama ngapi?
Haziko tatu though.
Ine hivi na hizo za mtoi kidogo.
Haziko tu mob though.
Mm.
Hizi naosha tu namaliza saa hii.
Mm.
Mm.
Hizi zingine nao ushaosha, si ndio?
Ah.
Mm.
Ah, hiyo leso na hiyo towel.
Mm.
Ah, hiyo iko sawa.
So after hapo naenda kutafuta breko.
Hebu waoneshe nini? Waoneshe hao makuku. Ni vile wajaanza kutokelezea.
Anatulia pale. Eh.
Guys, tuko ushago, tuwaletee nini?
Life ya ushago jameni, tuwaletee nini?
But me, I love you see how the compound is very spacious.
Yes. Yeah.
There is that freedom. Si ile imefinyika finyika kama ile ya nini.
Si ya town. Umesema life ya town imefinyika finyika, mara nini, compound ni kidogo.
Mm. Si hakuna ile compound kubwa.
Eh?
Sasa ona hapa saa hii.
Veranda ndio nini, ndio compound yako.
Ah.
Mm.
So guys, let's wash.
Yeah.
Let's wash.
Baby boy ndio yule pale anatulia pale. Amebebwa pale.
Kamebebwa. Kamebebwa na uncle yake.
Amebebwa na uncle yake huyo. Mm.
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 Like that.
Hivyo tu. Mm. So waambie something.
Unaonyesha nini? Unaonyesha kuku.
Kuku ndio hii hapa inatembea. Kuku na vifaranga.
Zingine hata wengine hata hawajakuja bado. Wanakuwanga wengi kabisa.
Mm. Eh. Wengine wamejificha jificha. Wamejificha jificha. Guys, hii ni ile Mti tulipanda hapa, at least tuletee shade. The other one.
Lakini bado ni kadogo.
Yes. Then this is our fence, guys. Fence pia imeharibika haribika hapa. But now we also had to plant some trees. Eh? Some are eucalyptus. Then this is the mom's grave. May her soul rest in peace. Hapa ndio grave yake, mahali alizikwa. Hivyo tu, the compound is not that big, but ndio hiyo. There is also some trees out there. Zimepandwa pandwa hapo pia zimekuwa kubwa. Na hawa kuku wananifuatafuata tu kila wakati. Ah. Sasa.
Poa.
Sasa madam.
Niaje guys.
Yes.
Oh, I'm almost done.
Na dera yako ndio design yake ama ulivaa inside out?
Dera yangu.
Eh.
Ah, si iko sawa.
Ah, iko sawa eh.
Inakaa ni iko inside. Si ni ile ya kuonyesha mtoi.
Yeah.
Iko sawa. Ilikuwa inakaa ni kama nimeivaa inside out. No, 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 no. But ingekuwa nimeivaa inside out. Watu wanasemanga ukivaa hivyo most likely tunataka kushiba.
Oh, ah. Hizo hizo si ni zile beliefs za wahenga jameni.
Hujaisikia hiyo? Guys, nyi mnasema aje? Mtu akivaa nguo inside out. In our culture, they will say you want to kushiba.
Yes. Ah.
Unataka kujaa.
By the this is what we call in our language simba, si ndio?
Eh.
Eh? Wacha niwaonyeshe simba. This is where, eh?
That's the lion.
This is the lion.
Alafu waonyeshe ile chilling spot yetu pale.
Also there is a lion here. Pusi yetu inatulia. Eh? Nyumba yetu ndio hii hapa, my guys. Eh? Kativi ketu ndio hii hapo. Bags zetu and many more. We also have a chilling spot here. By the way, this is our chilling spot. Wakati kuna nyumba saa zingine pia inakuwa na joto kidogo. Anytime we feel like relaxing outside, outdoor, yeah? Wakati tunataka kutulia outdoor tunakaa hapa. Eh? Then outside our gate there is also some eucalyptus trees. Eh? These are the trees we planted. This is almost 80 years old, because I remember these trees was planted 2017, yeah, if I'm not wrong. Zimekuwa kubwa kubwa hapo. Hizi ni zile tu unakuwaga tu nayo. Maybe when you need to build a house, unafanya nini? Unakata tu moja. You just cut one of them like this one. This is a bit big size. Hii ni kubwa. Hii kwanza unaweza pasua tu moja itoe hizi mbao. Itoe hizo mbao, unajenga tu nayo. So you don't need to buy some timbers. Now I think this is the compound. This is the environment actually. These are maize. Maize are almost, though I think zinakuwa tayari August. Watu ikifika August ndio watu wana harvest. Maize, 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 eh? Hizi ndo zile za mahindi za shiaga. Now this is our way to our compound. There is also some eucalyptus trees we planted around our home, like just inaendana na fence hivyo hivyo. Yeah. So let me get in again. Eh? Hivyo hivyo tu. Chilling spot ndio ile pale tu. Remember that is our chilling spot. Hivyo tu. I think tutaonyesha mingi zaidi baadaye.
Making breakfast with our friends.
Idwa kete 25 254. Ushoot ga gi simu mane?
Matiyogo ni.
We now having a late breakfast, eh?
Yeah.
Mm? Mm? We have visitors today here.
They can see.
Eh. Huh?
Kwani ni saa ngapi saa hii?
Baba, tutulie. Aya.
Ako na njaa.
Aya, kuja. Now we came to visit Shosh. Ona Shosh, oneni Shosh, oneni Shosh, oneni Shosh ndio yule pale anaingia. Shosh ndio huyo hapo.
Yes.
Shosh.
Alafu waoneshe hivi.
By the way, Shosh ametuambia kuna over hapa.
Ya our over. Hata ndio nilikuwa nakuuliza babe, kuna zenye zimeiva.
Kuna over tu hapa mingi, ni vile huwezi ziona. So unless mtu apande tuzione vizuri.
Lakini ziko. Okay guys. Tunataka kupewa avocado. Hiyo umeita na kuja kuclimb.
Anakuja ku climb. But hata akichelewa si mimi napanda tu.
Okay.
Wacha tuonyeshe popo tushapewa.
Popo. Lakini si utaonyesha ingine umepeleka huko.
Ndizi pia ndio ile. Ndizi hapa popo. Nyumba ya Shosh ndio hii hapa jameni. Nyumba ya Shosh. Popo ndio hii hapa tushapewa.
Lakini si kuna zingine umepeleka huko.
So unaweza nini?
Huyo boy amesema nakuja kuclimb.
Huyo boy hayuko. Aya, hebu shika tu sasa.
So you want to climb it by yourself?
Hebu utanishika, shika kamera. Nipande.
Why vlogging with the baby is tiresome, guys. I'm really trying. Where? I'm really trying, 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 trying. Unataka kupandanisha na hiyo?
Yes.
Ah, it's scary. We? Hata unajua kuangalia mtu ni ngumu juu unafikiria tu ataanguka. Guys, you can see the banana plants. Hapa nilikwambia hapa. Guys, here. You can climb. Kwani mlikuwanga mna climb hivyo? Ai, unajua mimi naogopa hata siwezi climb. I cannot.
Hebu tulia sasa, tushikilia kamera kidogo.
Guys, wezi ndio hawa, wezi ndio. How can you do this? Hey, and it's so long.
Let me show you.
Yani hii over hii.
Huh?
Mimi hata sikuwa naona avocado hapa haki.
Huku naona.
Naona tu tudogo tudogo tu. Sasa unajua ukiniambia kuna zenye zimekomaa, I'm wondering like how. Hizo ziko sawa?
You see these ones here?
Guys, you see, angusha angusha tu, we'll collect them. Ni vile tu sasa, hapana, zitapotea.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Tutazipata tu.
Hey, vile ziko hivyo zinaanguka in different places.
Ziko mingi. Yes.
How will we get them now? Guys, we are harvesting avocados. We are harvesting.
We harvest avocados.
Huku ni green. Shosha ametuambia tu you can climb and harvest. Ndio hiyo we are doing. Oneni ma nini? Oneni ma bananas. Oneni bananas, guys. Very green. I think time zao za kuiva ndio hazijafika, but definitely tutakuja siku moja tuzivune tena, si ndio? Unazishekshek hivyo. Zitaanguka kweli. So guys, that's how we are doing it. Yes.
Yeah, no avocado.
Guys, we've really harvested a lot. Hebu angalieni zenye tushatoa. Bado tunaongeza. Utaokota tu zingine zikianguka, si ndio? Ndio ile huko. Guys, anatusaidia kucollect. Yeah. Let me show you zenye tushatoa. The other one nyingine iko pale hiyo. Like that. Na kunataka kunyesha. Unasikia hiyo radi?
Aya, ya, ya. Hiyo nayo imetoka mpaka na seed. Hiyo imetoka kabisa. Imejigonga kwa hiyo root na ni kama ni ngumu. Yes guys. Hey, ziko mob. Si nitakula over. Kwanza mtoto wangu atakula over. Ninyi mnakulanga over? Mmepanda? Mmepanda? Oh. Iko pale nyuma? Oh. Like these guys, we are harvesting. Actually zimekuwa mingi, zinakuwa over 20. Ulisema huko penye ulienda pia ulishatoanisha zingine?
Kama saba hivi.
Oh, hiyo iko sawa. Zilikuwa zimeiva?
Zimekomaa tu.
Zimekomaa. Okay. Guys, see that one? Unaiweka ni kama ni fish. Ndio hiyo. Ay, ni kakubwa. Kanisha tu hapa. Hapo. Good boy. Umechoka ama unaendelea?
Imetosha tu.
Imetosha? Okay, basi shuka.
Moja tu ndio nataka.
Umeona ingine? Na hao kama msamuogopi kupanda hizi yake. Sasa ukianguka utadu? Mimi nitacheka tu nikitoroka na kuachanisha hapa ukilia. Oh guys, ingine iko hapa. Anatusaidia kutoa. Kanisha tu hapa. Thank you. Are you done?
Almost done. Almost done. Almost done.
But the rain is coming. Mvua inakuja. Inakuja inatoka wapi? Yes. Toanisha hizo leaves zake. Hizo.
Haya.
Asante. Hivyo. Unashuka? Hii ndio mnaweza ido. Oh. Ndio huyo anashuka, anashuka, anashuka. Yes guys, we visited a Rabuoni. Yes. Hizi ni za shosh. So we visited. Actually kuna zingine she wants to dig for us. Tuende nazo home. At least itakuwa imetusort kwa breko. You see, the shamba is very green. Rabuoni is sorted. Yes guys, let me vlog as you see. You see my hands here. It's a very big plantation over there. Kuna hiyo shamba ya mahindi. Alafu huku kote huku guys, as you can see, ni tu shamba ya viazi. I tell you, life here is very good. Farming is good here. The soil are very fertile. Yes.
Speak loudly.
We have bananas.
Yes.
You can cook bananas as well, cook them with rice.
Yeah.
This is ripe, this is not ripened. This is cooked.
Yes.
Cooked one.
This is original type.
Okay.
Then after these bananas, we have another program. We have avocados here.
They can see.
We had mature seedlings from Germany, which we planted at home.
Yes.
And at least now we can see proceeds.
Yes.
It's good agriculture, by the way. It's not a joke. It's upon you decide on which fruits to consume, because fruits are good vitamins.
Yeah.
Those are good vitamins, right?
Yeah,
Uh-huh.
Yeah.
of course, that's good. Then after packaging bananas, we have also have, we have unripe avocados.
Bananas, what do you pack next? Yeah, they will ripe soon.
They will ripe and it's upon you to decide which day, as long as you have covered them is concerned.
Okay.
So how do we call this?
A penis in mother tongue.
Inaitwaje kwa nini, by the way?
In English, I cannot pronounce because I'm not
I know, but I have forgotten.
You will remember later.
Yes.
I'll remember later.
Yeah.
Hey, it's very big. Hii ni kubwa.
This is very big. Another one, another some avocados here for young newborns.
Very, very big. Some avocados now. For newborns.
Newborns, pawpaws, we have pawpaws also. Pawpaws we will pack last week.
Or we can actually not pack them. Hey, Dong, we can also not pack them.
No, we have to do. We have to pack.
We can pack them elsewhere because this stuff is a bit hard.
What is that?
We have avocados.
This is also fenesi.
Another fenesi.
Finessa.
Guys, inaitwaje kwa English?
This one is ripe already.
In English, I cannot pronounce.
I don't know.
I only know the Java plum, Jamna.
Nimesahau. Jamna. Jamna are the small ones.
Java plum, that reddish, grape.
Reddish one. Yeah.
Yeah.
Kasumbua kanalia. What are you crying, baby? Like that, guys. We are really packing. Na hizo zenye zimebaki chini.
Remember, we also have some purples here.
Some popo, papai, papai.
We have to pack pawpaws elsewhere.
But hii imeiva si tunakula.
Ah, pawpaw usiweke hapa, pawpaw usiweke hapa, pawpaw usiweke ndani, itafinyikana hivi. Pawpaw pack kwa nje.
But hii bado ni ngumu.
Ah, hiyo ni ngumu.
This is a bit hard.
Yeah.
It's fresh.
Hata hii ni ngumu.
This is fresh. Yeah.
But this one will eat, the ripe one.
And the ripe one you can at least consume.
Hiyo tutakula.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kama that's your vitamin for supper.
Yeah.
And do you have already proteins and carbohydrates for supper?
We have.
Yeah, that's good. Yeah. That's very good.
Yes.
Very good. A balanced diet.
Now how you tie this gunia?
Very good packing. Let's get some rope